Okay my dear, tukishaweza kufanikiwa kudownload application ya Alibaba ndo kama hii hapo unavyoiona, then unabidi ujiregister, sawa eh? Au sign in. Okay, of course kama una Google yako so tumia, endelea kutumia hiyo Google and au kama unataka connect na Facebook au nini whatever. Mimi kwa mimi natumia, nataka ni check tu urahisi hapa, so you can do the same. Okay, ndio simu zetu. Ni jambo la namna hii tu. Okay, of course nimeamua kutumia, ila tumia majina yako. Hii hapa ni roughly and hii natumia jina letu la program kufungua hii account. Okay, so hatimaye tumefanikiwa. Of course email yangu iko kwenye hii ya simu, kwa hiyo ndio maana imekuwa confirmed haraka haraka. Okay, so from there we are getting started. What is the main reason for sourcing? Because tunataka fashion, women, baby supply, consumer. You just mark hizi ni process ambazo tu unazifanya tu chap chap, it's not a must, but ni vizuri ili uwe unapewa categories ambazo vitu ambavyo vina trend au vitu ambavyo unapenda vina kutokana na vitu ambavyo unahitaji kuagiza. So baada ya hayo yote utakuwa umefanikiwa kuingia kwenye application ya Alibaba, utakutana na product zote ambazo unazihitaji. Kwa hapa tumeweza kuseti akaunti yetu. Ukishaweza kuingia kwenye homepage, but inahitaji kuconfirm majina and pia hapa unaona profile yangu bado haijakamilika, kwa hiyo unaweza ukaikamilisha mwenyewe tu kwa kuandika. Sana sana wanataka uandike jina lako, hakikisha uko kwenye USD pesa yako and okay. And okay, hivi ni vitu vya msingi, jina lako nini, umeshaweza kufanikiwa kuingia kwenye Alibaba. Haya yote hayamati sana. Kinachomata ni ile address yako, mzigo wako unaenda wapi, umetafuta kiwanda sahihi hivyo, and unaweza ukawa nini, yani ndio itakuwa ni rahisi kwako. So ukishaingia kwenye application ya Alibaba.